La Mheshimiwa Godwin Emmanuel Kunambi, mbunge wa Mlimba, ulize swali lake.
Mheshimiwa Godwin Kunambi anauliza, je, lini serikali itaanza ujenzi wa barabara ya Mchombe hadi Ijia Mlimba yenye kilomita 2.7 kwa kiwango cha lami?
Serikali inatambua umuhimu wa ujenzi wa barabara za lami katika kata ya Mchombe, halmashauri ya wilaya ya Mlimba, ambazo zitachochea maendeleo ya kijamii na kiuchumi kwa wananchi wa halmashauri hiyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mwaka wa fedha 2023/2024 serikali inatarajia kujenga barabara ya Mchombe Lukorongo Ijia kwa kiwango cha lami kwa urefu wa mita 350 kwa gharama ya shilingi milioni 200. Aidha, usanifu umekamilika, mkandarasi amepatikana na anatarajia kuanza kazi pindi mvua za masika zitakapoisha. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali kupitia TARURA itaendelea kuihudumia miundombinu ya barabara ya halmashauri ya wilaya ya Mlimba ikiwemo ujenzi wa barabara ya Mchombe Ijia kwa kiwango cha lami kulingana na upatikanaji wa fedha.
Mheshimiwa Godwin Kunambi.
Naomba nipate, pamoja na majibu mazuri ya serikali, naomba niulize maswali mawili ya nyongeza. Kutokana na mvua zilizonyesha hizi za El Nino zimechangia kwa uharibifu wa miundombinu kwa maana ya barabara za tarafa ya Mngeta na tarafa ya Mlimba na kata zake zote. Sasa nini mpango wa serikali kurejesha mawasiliano ya barabara hizi zilizokatika? B, kwa kuwa urejeshaji wa barabara hizi zilizokatika zinaenda sambamba na ujenzi wa madaraja, nini mpango wa serikali kujenga madaraja ya kama yafuatayo: daraja la Mbasa, daraja la Mfuji, daraja la Isago na daraja la Chiwachiwa? Asante.
Majibu, Mheshimiwa Waziri.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Ni kweli mvua hizi tulizokuwa nazo kwa wakati huu zimeleta uharibifu mkubwa sana wa miundombinu nchi nzima, lakini kwa muktadha huu hata kwenye jimbo la Mheshimiwa mbunge, na wamepata madhara makubwa sana ambayo pia yamesababisha kukatika kwa mawasiliano. Kipaumbele cha serikali ni kuhakikisha kwamba yale maeneo ambayo mawasiliano yamekatika, mawasiliano yanarudishwa. Kwa hiyo nikuhakikishie Mheshimiwa mbunge, tayari nimeshapata orodha ya maeneo na barabara zote ambazo mawasiliano yamekatika, na nikuhakikishie Mheshimiwa mbunge tutafanyia kazi kwa udharura unaostahili. Lakini kuhusu swala lake la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kweli kuna umuhimu mkubwa sana wa ujenzi wa madaraja na hasa haya aliyoyataja Mheshimiwa mbunge. Nimhakikishie kwamba serikali imeshafanya usanifu wa kina, kwa hiyo imeshafanya usanifu na fedha zikipatikana tutahakikisha kwamba madaraja haya yanajengwa ili yaweze kuwa ni madaraja ya kudumu tofauti na ilivyo sasa hivi. Kwa hiyo nikuhakikishie Mheshimiwa mbunge, swala hili tunalipa kipaumbele sana. Tunafahamu ni kiasi gani jimbo lako limeathirika na mvua hizi. Nikupe comfort tu kwamba tutakuja kufanyia kazi kama serikali.
Mheshimiwa Dr. Kyombo, nimekuona.